Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, ni katika panga pangua ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hivyo Rais Samia apangua Ikulu idara ya usalama wa taifa. Panga pangua hiyo ya Rais Samia ambaye amesema ataendelea kuifanya imemhusisha aliyekuwa katibu mkuu wa kiongozi wa Balozi Hussein Katanga ambaye ameteuliwa kwenda New York nchini Marekani. Hiyo ni katika panga pangua ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na tukienda upande wa dizeli, dizeli nao yaendelea kupaa ruzuku ikiondolewa. Hiyo ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati maji EWURA imetangaza bei mpya za mafuta zitakazotumika kuanzia siku ya Jumatano Januari tarehe 4 mwaka 2023, huku bei ya dizeli ikiendelea kupaa. Na katika programu ya kuita usafiri wa baskeli rasmi nchini, hiyo ni programu ya kuita baskeli, usafiri wa baskeli sasa imeweza kuja rasmi kabisa hapa nchini, ambapo tumeweza kuona unatumia Uber au Bolt kuita usafiri wa baskeli wa basi. Sasa hivi unaweza kufanya hivyo hata ukihitaji baskeli, usafiri maarufu katika mikoa ya Shinyanga, Tabora na Tanga. Hiyo ni programu mpya kabisa ya kuita baskeli yaja katika kuita usafiri wa baskeli rasmi sasa imeweza kutua hapa nchini Tanzania. Na tukielekea kuna hii swala ile sakata ambalo linahusu, hii ni kesi ya watuhumiwa wa meno ya tembo ya kwama yaitwa Januari tarehe 9. Hiyo ni kesi inayowakabili washtakiwa 11 kwa kosa la kusafirisha vipande 660 vya meno ya tembo vyenye thamani ya shilingi milioni 4.6, bilioni 4.6 imeshindwa kuendelea kwa sababu mawakili wa serikali wanaoendesha shauri hilo. Kesi hiyo imeweza kukwama kwa sababu ya hao mawakili wa serikali wanaoendesha kesi hiyo. Na kampuni ya Jatu yamleta mshauri mwelekezi ili kuinusuru. Hiyo ni siku chache tu baada ya mkurugenzi na mtendaji wa kampuni ya Jatu PLC Peter Gasaya mwenye umri wa miaka 32 kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kujipatia shilingi bilioni 5.1 kwa udanganyifu, na kampuni hiyo imemleta mshauri. Hiyo ni kampuni ya Jatu yamleta mshauri mwelekezi ili kuweza kuinusuru kampuni hiyo. Na katika mwendelezo wa panga pangua wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kusema mikutano ya awali ya majadiliano kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema haikuwa rahisi bali vuta ni kuvute. Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kubainisha hili swala kuwa mikutano hii ya Chama cha Mapinduzi ya CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema haikuwa rahisi bali ni vuta ni kuvute. Okay, naam. Na hili swala la kuhusu mamlaka ya dizeli endelea kupaa ruzuku ikiondolewa, hili swala limeweza kuwa gumzo, watu wameweza kulijadili. Na katika mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati maji na maji, nishati na maji EWURA imeweza kutangaza bei mpya za mafuta zitakazotumika kuanzia siku ya Jumatano tarehe 4 hii leo, huku bei ya dizeli ikiendelea kupaa juu. Okay, na katika upande wa kisiasa tunaelekea kule Chama cha Demokrasia na Maendeleo, si wengine bali ni Chadema. Chadema yaanika ratiba ya mikutano, watiania sasa wapewa ruksa.
Hiyo ni kwa muda mrefu baada ya vyama vya upinzani vimekuwa vikipinga zuio la mikutano ya hadhara na maandamano ya hadhara. Hata hivyo, serikali inasema itaangalia zaidi usalama kwenye mikusanyiko husika. Okay, hivyo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema sasa chameweza kuanika kabisa kupitia katibu mkuu wake John Mnyika. Imeweza kuandika rasmi ratiba ya mikutano na watia nia sasa wameweza kupewa ruksa kabisa kuweza kugombea nyadhifa mbalimbali hususan ambazo zinaanza za ngazi za wenyeviti wa mtaa kabla ya kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Nia ni kuweza kuwanoa na kusema kwamba sasa inaanza kuwanoa watu na kuweza wajiandae kuhusu kudai swala zima la katiba mpya. Hivyo inabidi wafanye hivyo kwa sababu katiba mpya wasisubiri mpaka amefika wakati wa uchaguzi mkuu ndio waanze kuongelea swala, bali ili swala lishughulikie mapema. Hivyo kwa muda mrefu vyama vya upinzani vimekuwa vikipinga zuio la mikutano ya hadhara na maandamano ya hadhara. Hata hivyo, serikali inasema inaangalia zaidi usalama kwenye mikusanyiko husika. Na katika upande wa biashara, taarifa ya BOT yaliyosababisha benki ya Yetu kushtakiwa kukosa mabilioni. Hiyo ingawa Benki Kuu ya Tanzania BOT iliujulisha umma kuwa itaanza kusimamia benki ya Yetu Microfinance kuanzia Desemba 12 baada ya kusimamisha bodi yake ya wakurugenzi pamoja na management nzima. Hivyo BOT ya iliyosababisha biashara ya benki ya Yetu kushtakiwa kukosa mabilioni. Hiyo ni katika upande wa biashara. Hii ni taarifa ya BOT yaliyosababisha benki ya Yetu kushtakiwa kukosa mabilioni. Naye muhariri hii leo anasema kwamba kwa nini sikukuu zimepungua utamu siku hizi? Anasema kwamba jibu ni rahisi na la uhakika zaidi, ni kwa sababu huna hela. Jiulize hiyo zamani unayosema sikukuu zilikuwa tamu kuliko siku hizi, kulikuwa na nini kwenye familia? Ulikuwa baba au mtoto? Okay, hicho ni kivumbi cha siku ya leo. Nasema kwa nini sikukuu zimepungua au utamu siku hizi hakuna. Na katika michezo na burudani tujaribu kumwangalia huyu hayati marehemu Pele. Anasema kwamba Pele achana na soka tu, bali hata muziki na filamu nako alikuwa ni moto. Si mwingine ni nguri kabisa wa soka huyu, mfalme wa soka duniani Pele alipenda sana muziki na amekuwa mwigizaji wa filamu pia. Katika sintofahamu watu kujiuliza hilo, watu wengi walikuwa hawezi kulijua kwamba mfalme wa soka duniani Pele pia alipenda sana muziki na amekuwa mwigizaji pia wa filamu. Naye Mbrazili wa Simba Sports Club apewa miwili. Ishu ya Mgunda iko hivi. Hiyo ni klabu ya Simba Sports Club imeweza kumtambulisha rasmi kabisa Mbrazili huyo, sio mwingine bali ni Robertinho Oliveira kuwa kocha mkuu mpya kwa mkataba wa miaka miwili. Okay, hapo sasa tunakutana Mgunda amtisha Mbrazili Simba, hivyo Mbrazili naye Simba kuleta mashine mbili. Okay, huyo ni Mbrazili Simba kuleta mashine mbili. Huo ni upendo upande wa michezo na burudani, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Na hapo chini ya simu yako bila kusahau kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, hususan asubuhi na mapema mubashara kabisa. Hapa unaweza kupata vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.